A very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment. It is a trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and as you can see, I'm not alone. I'm here with Mr. Kimotho. What we'll do, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. This is where we make sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, a very good morning to you.
Mm. Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
You're well?
Kabisa.
Miji tumefika Friday. Juzi tu tulikuwa sijui Monday.
Nikushukuru tu.
Ni mimi nasikia Monday inaenda mbio ama tuko wote tuko na wewe side moja?
Yeah, ni kwa sababu hii month ndio kama November kwa government.
Kama November kwa government.
Sababu Juni ndio sasa mwisho wa sasa Juni kama Disemba.
Oh.
Sasa tunaelekea mwisho wa kitu.
Yeah, I get it.
Sasa ndio unaona kuko hivyo, lakini tunashukuru.
Okay. Tunashukuru.
Yes.
Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimia na kuwakaribisha kwenye show ili tuweze kuangalia ni yapi ambayo tutayasikia.
Ni yapi yaliyomo.
Yes.
But before anything else, as it is always, I want to give you that is the verse of the day and encouragement for you, our viewer, to make sure that you keep on moving, you keep on conquering. And the verse of today comes from that is John 13:34 to 35. And I read, it says, "A new command I give you, love one another as I have loved you, so you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another." Sikia Mr. Kimotho.
Yes.
Inasema, "A new command I give you." Kwa hivyo Jesus gives this new commandment. Actually, it's an emphasis, for us to love one another. Your friends, your neighbor, to love everybody. You have something to add on that?
It's just not to kuwa tuna ile emphasis kwa sababu naona inasema mambo ya love, na kulingana na hii wiki tumekuwa tukiangalia haya mambo sana, kwa sababu wakati uko na upendo na mtu inamaanisha that is ushaamua, ushajitolea, ushaamua kuwa bind by the weakness of that person. Lazima uwe na patience na hayo mambo mengine yote ambayo yako pale. That's unaona the word inatuambia that is a new command I give you, you love one another. So that is one aspect because ukumbuke we are all created by the image of God. So ukichukia mwingine ni kama sama unachukia pia Mungu.
Oh, that is sad.
So lazima tupendane sisi wote kwa sababu at the same time tuko kwa hii dunia na unaweza kuta pengine Mungu anaweza pitia through wewe kutimiza kitu fulani upande wangu. So lazima tuwe na upendo ili mambo pia yaweze kufunguka.
Yeah, kwa hivyo bado inatumia that unaona hapo kwa Jesus is saying that as I have loved you, it means that Christ loves us.
Yes.
He alionyesha hiyo kwa msalaba and then continues, so you must love one another.
Yes.
Kwa hivyo we're supposed to be selfless as human beings, sacrificial to one another.
Yes.
We're supposed to have unconditional love towards one another just like Christ loves us.
Yes.
Alafu inaendelea, by this everyone will know that you are my disciples. Kwa hivyo love identifies us as true disciples of Christ.
Yes.
So that is one identity. As long as you love one another, you love your neighbor, you love your friends, that is an identity. That is one thing that identifies you as a disciple of Christ.
Yes.
So for our viewers, make sure that you love one another each and every day. And still don't forget, Christ loves you so much. Make sure that you're selfless to your friends, family, and everyone that is surrounding you. And that is the verse of the day.
Yes. Yeah.
And now a lot has been happening with Kimotho.
Yes.
New stories each and every day.
Yeah, every day hakukosi story.
Story mingi mingi sana.
Kila siku kila siku, because ukikosa, ukiamka ukose story, chunguza uone kunaenda aje.
Mimi naweza kuwa si nzuri. Kenya ikikosa stories.
Lazima kuwe na story mzuri, mbaya, zina challenge zote, because hiyo ni hali ya maisha ambayo vile ilivyo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Today tunafanya we are in the digital era sasa.
Yes.
I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on the Standard newspaper, what are the top stories za leo?
Nikiangalia sasa kwa huu mtandao wa mnaita e-paper. Yes. Ninaona hapa that is kuna KPA billions loot. Naona imeangazia hapa. And then pia naona pale kuna that is Boniface Mwangi ime highlight tortured in Tanzania.
Pia kuna guilty payback time for Dusit 2 terrorist. So hizo ndio naona some of the top stories ambazo zimewekwa hapo kwa Standard. Na tukiangazia hii mambo ya KPA billions, that is kuna document and whistleblowers account have exposed rampant procurement fraud at the Kenya Ports Authority. So inflated contracts, secret tenders, and breaches of procurement law paints a picture of a systematic rot. Despite a government's that is a freeze on capital project, KPA pushed through over 100 billion in suspected deals, many off book. One road project ballooned to 8.3 billion, while another one 2.7 billion. So ambayo ilikuwa ni crane tender was awarded behind closed doors. So hiyo ni one of the top stories ambayo ninaona imeangazia hapa. Na unajua our part of Mombasa inakuwa ni one of the nini channels za ku raise revenue because vitu mingi sana zina zile ambazo ziko shift, zote zinapitia pale, importation ya magari, importation ya vitu mingi pale. So kuna hiyo statement, kuna hiyo report ambayo ilitolewa pale, kuna hizo pesa ambayo hazijulikani vile zilifanyika na mingi zilifanyika zikiwa off book. So that is excuse, so that is one of the story ambayo ninaona imeangazia hapa. Na ukumbuke that is our port is one of the crucial one because kukiwa na any issue unajua inatu affect because unakumbuka that is kuna kama Uganda, it is a landlocked country.
Yeah, it's true.
So huwa wana depend sana na our port kwa zile vitu zao zinatoka hapa and also some other nation ambao ni majirani wetu. So kuna hii fraud case ambayo that is imetolewa pale and ninajua the arms of government ambao wanahusika wataweza kuangalia, kwa sababu ukiangalia sasa kama hapa that is 100 billion in suspected deal. 100.
That is a lot.
Yes, 100. Na pia kuna kama procurement of one road ambayo ilikuwa ina cost 8.3 billion, hawaja mention ni gani. Na pia kuna 2.7 billion that is ilikuwa ni ya crane tender. So inamaanisha kuna crane ambayo walikuwa wameprocure waweze ku that is iweze kutumika pale. So ukiangalia hizi ni pesa mingi, na ukiangalia kulingana na vile wameweka hapa inamaanisha kuna a lot of revenue ambayo inakuwa generated there. And it can really help our nation to solve some of these things ambazo tulikuwa nazo.
Yeah, it's true.
So that is one of the top story. So ninajua in due time tutaangalia tuone vile report ambayo itatolewa na maybe the office of the anti-corruption.
Yeah, wafuatilie so that isikuwe ni Waititu peke yake. Also pia ako ndani Mr. Kimotho because of fraud case.
Yeah, na tulisema that is hii mambo ya EACC waweze kuangalia kwa watu wote. Yeah, either yule mtu ako in government, yule hayuko, as long as kuna kesi ambayo unahusikana nayo na inahusu mambo na fraud na public money, hiyo issue inafaa iangalie vizuri sana.
Yeah, still on page one of my Daily Nation, I can see there are some highlights hapa, but it seems that ni story moja it's sparkling interest, Mr. Kimotho. Imeandikwa Mr. Moneybags.
Mr. Moneybag.
Yes, so he's Mr. Moneybags. Let's figure out.
Okay.
And I can see here they're saying, wameweka picha ya that is our deputy president. And they're saying charity, Deputy Kithure Kindiki whistle stop Harambee splashing millions of shillings have stirred up debate on the opulence by politicians that triggered youth protest last year amid questions about the source of the huge donation. His lavishness rekindles his days as a senator and as a member of the Sky Team that helped in choppers. Alafu Mr. Kimotho, wameweka that is wame highlight some wameweka that is 100 million shillings. The deputy president has splashed in excess of 100 million in the past 2 months. That's number one. Alafu wameweka 3 million on February, on February date 1, Professor Kithure Kindiki donated 3 million to Embu Boda Boda Saccos, and then a 5 million on May 16, the deputy gave a 5 million as his entourage contributed 16 million in Kigumo constituency, and then another thing, 15 million in Naivasha.
Okay.
Professor Kindiki and the Kenya Kwanza leaders donated over 15 million for women and youth groups.
Okay.
Yeah, so yeye si pesa makanisani.
Yake tunaweza sema ni ya maendeleo.
Unajua at the end of the day kuna pesa ambayo inatumika pale na imefikia wananchi, so inamaanisha this is also another channel ambayo maybe imeweza kufikia. At the same time pia inalingana na docket yake. Maybe hizi pesa imekuwa allocated ya kufanya projects kule mashinani namna gani. So if he's the one now doing that na zinaweza kufikia wananchi pale, ni wale tu wanapokea sasa waanze kuzitumia vizuri.
But people are asking the big question, anatoa wapi the huge donations? That's the big question, because tulielewa the budget allocation, yeye hakuongezewa, Mr. Kimotho.
That's why nasema because now the office yake pia iko allocated some amount of money. So we don't know now, maybe out of now that allocation, maybe kuna kitu maybe ameamua kwenda kufanya nalo to the community, because ukiona akileta
Na pesa yake ya mfuko ama the one that amepewa na ofisi?
So hapo sasa ndio hatujui.
We don't know, that's the big question, right?
Yeah, now hapo ndio kuna issue, but I highly doubt ni pesa yake. I highly doubt.
You highly doubt.
Yeah, I highly doubt, because unajua kuna ile allocation, because hata kama ni pesa yake, ile yake yenye ni yake haiwezi tosha kufanya hivyo kila siku.
Yeah, that's true.
Yeah, haiwezi tosha.
So hii pesa inatoka wapi?
So inamaanisha is just an allocation ya ile pesa alikuwa ameallocatiwa kwa ofisi yake, ndio maybe ameamua aende afanye hizi initiative na hizi project kule kwa wananchi pale. Yes.
So far so good. Can we say that he's doing a good job? Like he's playing his role in terms of development in the country, making sure that, because when akifanya tours mingi sana.
Okay, he's really trying on the role of that office, because najua one of the role of that office among many is to be an assistant of also of the president and also now of the initiative ya zile projects now za the government itself. So lazima move from one place to another. So kama kuna hizo projects za empowerment, lazima afikishie watu kule, because the movement yake, his movement is easily kuliko ya president. So yeye kufikia watu inakuwa ni haraka sana, because commitments za president unaona sasa ziko ni mingi sana. So yeye ndiye anafaa kumove from one place to another. So at the same time bado anafanya kazi yake. So wacha afanye kazi yake, atimize kazi yake. So the question ya where the money is coming from, sasa hiyo ni mambo ya the Auditor General, hao ndio wanafaa sasa wakuje waseme.
Watuambie sasa.
Because sasa sisi hata tukiulizana haya maswali hatuwezi jua, lakini kuna arms of government wale wanajua, your office was allocated this amount of money and this what has been sent, nini spent, this is how it was supposed to be spent, and this na hii ndio the remaining maybe balance ya ile ambayo imebaki pale.
And you know the funny thing with Kimotho, watu wenye wamewekwa hapa ni kama ni wao wanauliza hizi maswali. That is the former deputy president Rigathi Gachagua. And I can see Oscar Sudi, Kapseret MP. Ni wao wanakaa ni kama ni wao wanauliza haya maswali. Yeah.
So hata wakiuliza hao maswali, wote wawili wanajua vile hiyo ofisi huwa ina operate.
Yeah, and the former deputy president was there, so he knows.
So at the same time, even if they ask those questions, it doesn't help so much because to us we don't know.
Because to us, or let's say to the Kenyan citizens, what matters ni maendeleo.
Exactly. So ukiangalia sasa kulingana na hao ndio wamekuwa wakijua what has been happening. So hata that's why inakuwa sometimes very unfair. Unaona mtu akisema the government should do this and yet you're in government. Because sasa kama huyu MP kuuliza hayo maswali, wanafaa kae chini kwa ile committee ambayo inahusika, waende wafanye vile huwa wanafanya, wakuja wa summon that office.
Because they have the ability, right?
Yes, they have that capability ambayo wamepatia na constitution. Our MPs wamepatia mandate moja kubwa sana. So they can even summon even the office of the president kulingana na ile mikakati ambayo imekuwa pale. So mambo ya kuja kutuambia sijui nini nini, hao ndio wanafaa waweze kuiangalia. At the same time pia hata kama now the former deputy president, yeye pia alikuwa in that office. Kuna zile project tulikuwa tumeona pia akizifanya. Si hata alikuwa na move from one place to another.
Yeah, it's true.
Anafanya hiyo empowerment program ya youth na wale wengine, na pia kuna ile pia program ambayo walikuwa nayo ya alcoholism pale. So it all depends with the move now na the office holder at that particular time. Yes.
Okay, that's interesting. And on politics and governance, still on page one of my delineation, the story that has been highlighted by Kimotho. This is what the president said.
Okay.
I turned to Raila. I After Kalonzo rejected my offer to join the government. We're talking about the broad-based government yenye people out there are calling it nusu mkate, but we don't know, you as a Kenyan citizen, how do you feel about it? Is it a broad-based government ama Kiswahili ni tofauti? Because they say that is what the president said, Mr. Kimotho. So okay, what can we say about this?
Okay, we don't know because the initiative ya kusema "I tried to reach out to this person," akakataa. At the same time, it is also not a must that if you reach out to a person aitikie, because kila mtu ako na their own political stand. Then also now it raises another question: why is that statement coming out at this particular time? Because mbona haikutokea before, wakati walikuwa wanafanya ile mkataba na the former prime minister? So unajua hapo ndio pia angejaribu kuangalia wale watu wengine waweze kukuja pia na wao wakuwe on board, eh? So we don't know the reason as to why imetokea sahi, but all in all, unajua sasa kuna some of the political statements that only the owner of those statements hao ndio wanaweza kufanya verification and pia waseme ya kwamba nilifanya hii, nilikuwa nimetumia hii request, because politicians tu ni wale wale, leo atasema hii, hata mkiwa pamoja, kesho arudie ajaribu ku divert to kwa kile kitu ambacho aliongelea. I don't know, also at the same time I don't know kama pia ni initiative ya kuongezea watu kwa hiyo broad based government. Maybe anajaribu ku reach out because now Kalonzo Musyoka pia ako upande wa opposition, so we don't know if maybe pia anajaribu ku reach out watu wote, but tutasikia tu atatuambia.
Tutasikia mani, because I can see this is what they're saying. President William Ruto on Wednesday used a closed-door State House meeting to attack his former deputy president Rigathi Gachagua and Wiper leader Kalonzo Musyoka. Even as he said, he turned to ODM leader Raila Odinga as the former vice president rejected his advances. So that is what he said. And don't forget that the reason as to why this is the president alisema the reason as to why they formed that is the broad-based government is to unite Kenyans. So can we say the broad-based government is playing its role in uniting Kenyans? So far so good.
Maybe it's just also trying to reach on the other part ambayo iko missing, because unaona sasa si watoto waliweza kuingia to the broad based government. Kuna wale watu ambao pia waliachwa in opposition, so maybe it's just initiative ya kujaribu kuwafikia, kujeni hata nyinyi, maybe bado kuna some slot ama kuna some space ambayo iko pale, but tutaona tu kwa sababu unajua in this political arena mambo yako mengi yeah, there are so many issues, so many challenges, so many diversification of things. Tutaangalia tuone.
Okay.
Yes.
And another stories, what do you have?
According now to his story, sasa unajua leo tunasema ni e-Citizen, e-paper.
E-paper.
Kuna hii story ya Dusit attack ambayo ilikuwa imefanyika ni 2019. Kulikuwa na wale terrorist waliweza kuingia into a nation na that is na watu wengi wakaweza kuaga, na investigation imekuwa ikiendelea all along, na kuna two terrorists ambao they are behind the Dusit 2 attack that left 21 people dead have been convicted. So na hapa naona pia that is wameweza kuangaziwa and they were found guilty of 21 offenses relating to financial and facilitating the January 15, 2019 terror attack ambayo ilifanyika, that is in Nairobi. So wamekuwa associated pia na the Al-Shabaab movement ambayo imekuwa ikiendeleza haya maneno yote. So after a very long time tumeona kuna justice ambayo imeweza kufanyika na hawa, that is ukumbuke nao hiyo wakati okay, one of the main issue is that investigation imekuwa ikiendelea na imekuwa ikihusikana na watu wengi sana kwa hiyo lineage, kwa sababu wamekuwa wakijaribu kutrace communication ya hawa watu, wamekuwa wakicommunicate na kina nani, wamekuwa wakifanya nini. Kuna documentation ambazo walikuwa nazo, walikuwa na fake identification documents za shule, birth certificate, hizo vitu zote walikuwa nazo. So unaona kuna investigation imekuwa ikiendelea pale. So hawa wamepatikana na bado kuna watu wengine bado wako in question, bado wanaulizwa maswali ili kuweza kufanyika ni kwa nini hiyo mambo ilifanyika. So na ukiangalia unaona ilikuwa ni 2019.
Kitambo kidogo, but at least kuna hope kidogo kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa convicted, because unajua sasa janga kama hili ni kitu ambayo that is ilifanya our nation ikakuwa into so much tension.
Yeah.
Kuna maisha ya watu walifariki, kuna watu walipoteza kazi zao pale. At the same time pia unaona pia ilileta another image to the other nations. Our economy ikienda chini kwa sababu tunaona tulikosa tourism. So that is one of the story ambayo tunaona imeangaziwa hapa, and justice now have been served. And tunajua pia investigation ikiendelea, wale ambao pia watapatikana kwa walihusikana na njia yoyote, pia najua watakuwa arraigned.
We hope so.
Yes.
And on other stories, when it comes to governance and things to do with the economy, Mr. Kimotho, I can see things to do with the economy, MPs splash millions from budget of key government agencies. And let me read a little bit of what they're saying.
Yeah.
The labor, public service, and remuneration sectors have been hit by major funding changes after the National Assembly Budget and the Appropriations Committee revised, that is the 2025-2026 budget estimates. And the committee made several adjustments that resulted in budget cuts for key government agencies, despite the request for the increased funding. And the changes followed a review triggered by inconsistencies between the proposed allocation and budget policy statements. And many government departments had requested more money than what was initially approved, citing operational challenges and urgent need to complete ongoing development projects.
Yeah.
So they need more money.
And also remember that is also at the same time, this is the best time now kufanya hizo adjustments, because ukimiss out saizi itakuwa ni time unajua itakuwa imekwisha. So this is now the best time now to adjust whatever now is needed to be adjusted in the budget making, na pia kuweza kuangalia mahali kulikuwa na loopholes na hayo mambo mengine yote.
Yeah, I hope watapatiwa hizo pesa because they're saying that some of the departments affected by the new budget recommendations include the State Department of Labor and Skills Development.
Yes. Yes.
Unajua it affect wananchi sana, especially things to do with the employment and labor.
Sana. Yes.
And then still kuna, yeah, that human capital development, and then kuna the Public Service Commission, and another one that is Salaries and Remuneration Commission. And they say the State Department of Labor and Skills Development walikuwa wamepatiwa that is 5.043 billion in total. And then they're saying that is of from the projects zenye wako nazo, but they're saying it's less.
Unajua hata wakisema it is less, now unajua budget inagawa na ile kitu ambayo iko pale. So maybe now they need now maybe either kufanya ile pledge ama kulobby for more, ama maybe waweze pia kuadjust kulingana na vile ambavyo iko, because unajua kuna vitu mingi sana ambayo yamemulikwa kwa the same budget, so they need now to do something, maybe ni kuadjust tu, because unajua wakati maybe so unajua kama kuna every department, kuna ile walikuwa wameforward their budget. So unakuta ya kwamba kama tulikuwa tumeona kwa health walikuwa wameforward yao ikaenda ikaslashiwa, wakaenda wakaadjust, wakaweza ku air out their grievances na education na zile zingine.
Even the education. Yeah.
So it all now depends na vile watalobby na vile ile information nayo itaweza kufika huko.
Yeah.
Yes.
I hope that will, uzuri wamesema before nini the approval ifanyike kabisa sasa.
Na waendelee kuilobby kabisa, na pia hata wasifanye tu verbally, waweze pia kuwe na documentation, waweze kuforward their documentation kule ndio iweze kusomwa. Yes.
Si kusema tu.
Unajua kusema mtasema na ni sawa, kila mtu atasikia, but imefika wale wahusika, na wale wahusika lazima kuwe na documentation. Yes.
Okay. In another stories away from the economy.
So in other stories that I can see huku, yeah, that is ninaona that is kuna one of the statement from the former prime minister: "Give ODM expert time to demonstrate how government should be run," Raila tells critics. So Raila Odinga, unajua si unajua yuko kwa broad based government na kuna wale watu wake ambao wako huko.
Yeah, Coco broad-based government. And him being in the broad-based government, can you say he's still the opposition leader?
That is yet to be confirmed, because yeye mwenyewe anasema ni watu wake ndo wako in government.
Because tuliona that is last month akisema that 2027 atakuwa pale, Mr. Kimotho.
Yeah, okay, unajua hajazuia kusema hivyo kwa sababu unajua pia ile time yenyewe ya documentation na kila kitu bado haijafika. Hata saizi hata wewe unaweza sema nitakuwa kwa nini, kwa ballot kama president na hakuna mtu ambaye atakuzuia, lakini sasa ile wakati utafika sasa ya now the real campaign, the real documentation, hapo sasa ndio kutakuwa na verification.
But But we are wondering, Mr. Kimotho, because we saw that is like February hapo, that is our president akienda some of the areas zenye ni ngome za baba, akisema that niko na baraka za baba. So what can you say about that? It seems that he has given him the power.
Unajua what happened, in political arena, kila mtu ako na ngome yake. Yeah, hata president mwenyewe kuna area yake yenye ni yake. Everybody, hakuna mtu tu alitoka tu just from ati no hoya, lazima kuwe kuna mahali ulianza, kuna ile ino portion yako ambayo ukirudi pale at least unajua kuna ile backup. So the former prime minister kuna ile ngome ambayo inajulikana ni yake. So that's why unaona now after now the broad based government, the president sasa aliweza kwenda pale akiwa na so much courage ya kwamba sasa anaweza ingia hayo maeneo. Yes.
But unajua tuliona after that is in March, Mr. Kimotho, mambo yalianza kuchemka because hizo areas za ngome za baba watu walianza kumgeukia. You saw that happening, right?
Unajua what happened, eh? Hata kama wameshikana, bado kuna ile the idea ama perspective of a personal opinion. So kuna yule mtu bado ana feel yes, maybe ana support former prime minister, but maybe kuna mambo fulani ambayo anaona hayafai. So unajua sasa hiyo nao ile ni ile personality ya watu, because tena hawezi tena pendwa na kila mtu. Hata project zenye hata government inakuja nazo si watu wote tena wanazifurahia. So liwe liwalo tu, lazima haukutakosa percentage moja ama ndogo ambayo inakupinga, na hiyo tu ni politics na it is allowed. Yes.
Can you say even broad-based government is just politics?
Ah, definitely. Yes, definitely it is.
Okay.
Eh? So that is kuna now the wale ambao now the five cabinet secretaries, kuna John Mbadi, kuna Opiyo Wandayi, kuna Hassan Joho, kuna Wycliffe Oparanya na kuna Beatrice Askul. So Raila's party has faced a criticism of what it has achieved since joining the government 10 months ago. So while insisting he's not held any government position since 2013, that is, Raila urged Kenyans to give ODM time to demonstrate how a government should be run. So ukiangalia pia statement ambayo anasema you should give ODM time to demonstrate how government should be run, yeah, ni kwa sababu ya zile critics ambazo zimekuwa zikiwa pale. Watu wanasema kama nyinyi mlijoin hii government, why are you not advising the government? Why are we seeing that some of the position of the CS bado mambo inaharibika? Kwa sababu naona sana kama John Mbadi ni yeye anahusikana na wakati unasikia kuna delay ya pesa ya county, delay mambo ya capitation ya mashule, inahusu ofisi yake.
But see, the president akona the 50 plus advisors, Mr. Kimotho.
Unajua sasa hizi sasa the former prime minister anajaribu sasa kufanya clean up ya watu wake na position yake in government. That's why unaona sasa yeye anajaribu kuwatetea. Na pia that's why pia nilikuwa nasoma, unaona sasa kama energy pia Wendani, mambo ya stima zimekuwa zikiwa na issues ambazo zimekuwa pale. Mambo ya mining hiyo tujasikia sana, ile upande wa cooperatives maybe bado kuna some issues ambazo ziko pale. So that's why unaona now the former prime minister anajaribu kujustify na kujaribu nao kuweka emphasis ya kwamba hata kama amekuwa in 10 months in government, they should be given time on waweze kudemonstrate how the government should run. So na pia hapa ninaona that is as you know, ODM donated expert to the government in July last year. So we are now in May. So they have not done any budget yet. So the first budget with an ODM man at helm of finance will be tabled in parliament next month. So anasema ya kwamba hii budget ambao walikuta si hawa walikuwa. So tungojee kwa sababu sasa hii ambayo itatengenezwa kuna ODM man na ODM man kwa mambo ya budget ni John Mbadi ambayo ni CS wa National Treasury. So ukiangalia sasa pia tayari anajaribu kutetea a certain segment ya the part ambao wana hold kama government.
Yeah, it's true.
So ndio unaona anajaribu kuambia watu mtulie, let us wait and see.
Let us wait and see.
Yes, inaitwa siasa.
Yes. And on other stories, Mr. Kimotho, I can see the former CJ, that is Maraga.
Okay. Yeah.
The former Chief Justice David Maraga demands government action over Boniface Mwangi's detention in Tanzania. And the same former Chief Justice David Maraga has strongly criticized the government over its silence and inaction regarding the mysterious disappearance of Kenyan journalist and activist Boniface Mwangi.
Yes.
And you know, Boniface Mwangi was last seen in Tanzania, where he had traveled to show support for a Tanzanian opposition leader, that is Tundu Lissu.
Yes.
And according to the reports, Mwangi was arrested by Tanzanian authorities on Monday, just a day after crossing the border. Since then, his location and condition remain unknown, raising serious concerns among human rights advocates and the public. So Justice Maraga expressed deep concerns about the fact that Mwangi is being held without access to a court of law, legal representation, or even consular services. And he described the situation as blatant breach of international human rights standards and urged both the Tanzanian and the Kenyan government to uphold the rule of law.
Yes.
Yeah, that is actually condemned the government for not taking action.
Kuna ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na tuliona even hii kitu kio discuss kule kwa Senate, na kuna some of the MPs walikuwa wanasema ya kwamba it is also not good for Kenyans kwenda kule kupeleka mambo yao kwa nchi jirani. So kuna wale pia walikuwa na condemn the same issue. Na pia tuliona the Prime Cabinet Secretary pia akicome out to raise the issue akisema yes, kuna makosa ilifanyika, but at the same time hamwezi enda kuingilia issues za the other nation. So kuna haya mambo ambayo amekuwa pale. Kuna activist sasa, kama unaona Boniface Mwangi alikuwa hajulikani mahali alikuwa, karudi sasa akaweza kupatikana jana na akaweza sasa ku connect na familia yake. And pia kuna whereabout ya the other activist ambao walikuwa wameenda pale kushuhudia. So it all now depends now na unajua sasa kuna ile East African that is a agreement ambayo ziko pale. So hatujui ni namna gani ama what happened, but at the same time that's unaona kuna some of the leaders pia wanajaribu kuleta ile criticism because wangetaka kuona now the government also defending their own people hata kama kuna kitu ilifanyika.
But are they?
But so that's unaona kuna hiyo statement ambayo kuna wengine wanapinga, kuna wengine wanasema hivyo. So kuna hayo mambo ambayo yako pale.
And let me read what Maraga said.
Yes.
I'm calling to the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs to urgently give the public a full update about Boniface Mwangi's situation, explain why the Tanzanian government continues to detain him, and outline what Kenya is doing to ensure Tanzania respects international human rights obligation. That is what Maraga said in a public address.
Yeah.
Yeah.
Na unajua sasa the former CJ yeye alisucceed kuingia kwa sababu alikuwa hadi kule kotini. So na unajua pia yeye akitoa hiyo statement, unajua pia yeye ni mwanasheria. So maybe kuna yale maybe anajua, kuna yale pengine anaona yanafaa yafanywe pale. So it all now depends now with how the law now will play its part. Yes.
But I'm wondering why Martha Karua together with that is Lynn Ngugi na Gloria Kimani. Mbona wairudishwa? Because they're saying the three had been invited to Tanzania as guests of the East Africa Law Society. Mbona wairudishwa, Mr. Kimotho? You know, that's the question.
Unajua it is not a must that zile sheria zenye zinafanya kazi kwetu zifanye kazi kwa nchi nyingine. So it all now depends pia na interpretation, because hakuna vile pia nao hiyo government yenyewe maybe ilikuwa na some of the reasons ambazo waliweza kufanya pale, because unaona huku kwetu walikuwa cleared yale mambo mengine. Na pia nilikuwa naona mahali kulikuwa na an argument wakati if another person akitoka hapa ende now maybe to another nation, lazima afanye link. For example, kama ni media, lazima ulink up na media kule na watu wale wengine upe hiyo, that is a certification ya kule. Kama ni lawyer the same, security forces the same, hata our own politicians wakifanya wakienda huko wanafanya the same. So now it all depends now na kama kuna the law society ya upande ule, maybe kuna kitu maybe haikufanywa ama something like that. But unajua sasa the fact remains but that hata pia wanajua sheria. So and ukiangalia nao kulingana na information ambayo the prime cabinet secretary alikuwa anasema ni vizuri watu wajue kuishi vizuri na majirani wale wengine ili kitu kidogo isilete ama isiraise a lot of issues. Yes.
And also I can see, meanwhile, the former nominated member of Parliament and ex-Kenya National Union of Teachers, that is not, Secretary General Wilson Sossion also weighed on it matter. He said that the Kenyan government deserves a full explanation from Tanzania regarding both Mwangi's arrest and Karua's deportation. Bado alisema when international protocols are violated, each country is expected to act independently and protect its sovereignty.
Yes.
That is what he said.
Yeah.
Yeah.
So that's why we are saying that it is always good now kuweza kuunderstand na pia kuwe na enough interpretation, because unajua kila nchi iko na sheria zake vile ambavyo inafanya, na hii ni pia ni changamoto ili wakati these leaders watakaa chini waweze kuangalia nao that relation ambayo iko pale, because ukumbuke sasa kama nao that is Martha Karua, pia kuna ile issue ambayo alikuwa nayo kule Uganda wakati walikuwa wameenda kuelekea kesi ya that is Kizza Besigye, na kuna yale mambo yalifanyika pale.
Yeah, it's true.
So it is not it, so italingana tu na vile tu hii mambo itaweza kuadresiwa, na kwa sababu tuko na the East African Court, tuko na the East African Agreement ambayo iko pale, na unajua pia tunakuwa na wabunge wa East Africa ambayo kuna wabunge wametoka from one nation, wengine wametoka from the other neighboring nation, wanaenda kwa ile parliament ya East Africa.
Yeah.
So they are also supposed now to be discussing haya masuala yote pale kwa hiyo bunge, ili waangalie waone ni akina nani walikuwa na shida, ni akina nani that is walikuwa against the law, because at the end of the day kuna ile sheria lazima itumike. Kuna ile clause ambayo ina guidance, kwa sababu hata wale walifanya deportation kuna sheria fulani walifanya, kuna mambo fulani walifanya wakaweza kuangalia.
It's true. And they observed.
Yes.
Yeah.
Yeah, ndio hiyo hii issue iweze kueleweka na isi na isi taint the image of our nation, na pia isi taint pia the image of now the neighboring nation. Yeah, ndio ijulikane kuna zile sheria ambazo zinafanyika pale.
Yes, sure.
Yes.
As we wind up, what do you have there?
Kwa hii mtandao ninaona kuna program ambayo pia inaitwa that is Nyota. Youth Under Nyota program to receive 50,000 from this month. So kuna ile program ya government ambayo iko pale, so watu wanaweza enda pale mtandao, na unajua youth ni from 18 to 35. So what,
Yeah, but it has been there, Mr. Kimotho, it has been there.
yeah, iko na watu wanakataa kwenda kuzi apply.
Are you sure ni watu wanakataa kwenda kuziapply?
Yeah, I don't know, kuna wale wanakataa, kuna wale wanashindwa kutimiza yale mambo ambaye the requirements ambazo ziko pale. Pia kuna watu pia wamezoea handouts. Wamezoea ati sasa kwa sababu imesemekana ni 50,000, wana expect wataletewa wakuje, wanangojea sasa ati wakuje wapatie kule.
Unataka 50,000.
So kuna zile requirement ambazo ziko pale, waende pale kwa website waweze kuangalia the requirements ambazo ziko pale. And one of the main requirements lazima mkue in associate of a group ambayo iko certified.
Not kwa hivyo si individual.
Kuna the individual aspect, but at the same time unajua sasa kuna ile the first requirement ama kulingana na vile mambo iko pale, most of the time inakuwa lazima muwe in a certain group, ni then itaweza kusaidia.
Yeah.
But it is always good wanaweza enda pale, ama you can also go now to any Huduma Center, enda uenquire, muende muangalie, ndio hii privilege msiseme ya kwamba that is ilipita hivyo.
Iliwapita.
And especially kama saizi that is kuna hii initiative that is wakati tunaelekea kufunga mwaka wa serikali, ni vizuri watu wakimbie wa apply for this amount of money. Then at the same time it's always now good to understand, to know. Na kama pia hamtaweza kupitiza that is zile requirements zimewekwa pale, there is also a way that you can be able now to do that. So hii program iko na imekuwa pale na inaitwa Nyota, na hii pesa iko all over the county. So watu waende, that is kama kuna mwana youth ananisikia pale, aende afanye application, aende ajue ili aweze kufaidika. 50,000 ni mzuri ya capital. And then increasingly unajua sasa the more unalipa, the more ina nini na kuadvancia kwa biashara yako ama kulingana na ile activity ambayo unataka kufanya.
Yeah. Yeah, so people should apply so that their allocation, that the fiscal year, the 2025-2026 ikipitishwa, wajue ni watu wangapi wanakuwa allocated hizo funds.
Yes. Yes.
Yeah, I think that is what we had today on what has been happening, right?
Yeah.
But still we have something that is coming up, that is June, the Sonship. Mr.
Yeah, Sonship.
Kimotho, karibisha watu.
So nikimalizia, kwanza ni kushukuru watazamaji kwa vile wamekuwa pamoja na sisi kwa hiyo wiki mzima, na wazidi kuwa pamoja, na pia watu wachie their comments pale. At the same time pia kuweza kuwakaribisha to the Sonship Congress ambayo tutakuwa nayo in June. You're all welcome. Karibu sana, tubarikie pamoja. Let us connect ourselves to the work of God.
Yeah, and it will be happening here at Mizpah House of Prayer. That is June 2025, from That is the 23rd to the 27th. Make sure that kama huku umejua, now you know that is the Sonship Summit 2025, and this is a gathering that seeks to restore, that is, the hearts of the fathers and the sons together. And our theme inatoka, that is from Malachi 4:6. Thank you so much for tuning in for this amazing segment, that is the current affairs. We're always here na Bwana Kimotho and Grace. Make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. Don't forget that this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer, that is cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out via the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. I'm Angela Kabete. Till next time, God bless you abundantly. Bye bye.